Sisi Wazaramo tunasema mzee akikaa anaona mbali na kijana akisimama anaona karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mzee wetu, usishangae kuona akina mama wako mbele. Hiyo ni asili tangu mwanzo. Mariamu Magdalena ndio alikuwa mwanamke wa kwanza. Alfajiri na mapema, ilikuwa ni kigizagiza, anaenda makaburini. Anaenda makaburini. Mitume walikuwepo wapi? Yeye ndio akaletea habari kwamba huko Bwana amefanya nini? Kwa hiyo ndio utume katika kanisa. Sijajua sisi wakina baba mara nyingi labda sio kwamba tuna kazi nyingi, na wakati mwingine labda akina baba tunasema tunaonewa, lakini ni kwa sababu ya maisha tunayotaka sisi wenyewe. Ndio unajikuta tunakosa malezi bora kwa watoto wetu wa kiume. Na ndio maana leo hii tunaona akina mzee Mafita, mzee Mlope, mzee Ngamilo, mzee Maleko, mzee wangu pale yule, wengi wazee wengine ambao wengine majina yao ni magumu sana. Lakini tunaona wazee hawa waliokuja ni kwa sababu kulikuwa na mzee, kulikuwa na baba ambaye alimpika kijana huyu wa kiume kibaba baba, kwamba wewe ndiye mlinzi wa familia na wewe ndiye mlinzi wa jamii. Ukipigwa mwano, mkikaa usukumani kule kuna kitu kinaitwa mwano. Ukisikia uwe, mwanaume kuanzia miaka 18 na yeye anaitikia uwe uwe, yani wanakuja kukutanikia wapi? Kila mtu anatafuta hii inapigwa wapi? Inapigwa mashariki. Kwa hiyo anapoenda huko anapiga mwano, wanakutana vijana wote na mikuki na upinde, wanaenda kupambana na adui. Hata sasa hivi mzee wangu Mafita, piga mwano hapo IPTL hapo hapa au Ambrose. Kama atatoka hata mwanaume hata mmoja. Watatoka kina mama. Uwe, mama huyu anatoka. Nini? Tumsifu Yesu. Kwa hiyo wazee wangu niwaombe, ninyi ni waunganishi, ni waunganishi wa kanisa pamoja na wanafamilia wa kanisa. Leo si sikukuu ya muungano, au sio? Sherehe ya muungano. Kwa na nyinyi wazee, tunapokizindua leo rasmi chama hiki, ushirika huu wa Mtakatifu Agustino wa wazee na wastaafu, basi na nyinyi tumikeni kuwa kiunganishi kati ya kanisa na wana kanisa. Kwa maana nyinyi mkikaa katikati pale mtawakumbusha hao, mtawakumbusha. Sasa hivi ukipita baa utawakuta wanaume wengi. Uongo uongo. Utakuta wazee na wastaafu, utawakuta na wazee na wastaafu chipukizi, wote wamekaa pamoja. Baa zote zinajaa humo, zimejaa. Nani wa kumlaumu? Sasa nyinyi wazee wangu ambao mmekuja, mnakuwa unamshamu yule babu fimbo cheza yule, anatembea na kifimbo, akikuta vijana wanafanya wanaongea usiuhuni, tandika bakola. Ona nyinyi bakola zenu ni hizo. Wewe kijana, mbona sikuoni? Wewe mjukuu, mbona sikuoni? Na ndio maana msiposimama wazee ambao ni nyinyi hazina ya kanisa Katoliki, kizazi cha wavulana cha wanaume kinapotea. Kinapotea. Sasa hivi akina baba wengi wanataka kuwa mashoga. Uongo uongo. Uongo uongo. Ataki wanaume, ataki ubaba, anataka umama. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani watu sasa hivi wanaume hautaki tena. Wanataka kuwa wamama. Sasa tukiwa wamama wote jamani, tutaendaje? Na wengine wanabadilisha mpaka jinsia. Uongo uongo. Lakini nani akumlaumu? Ninyi wazee ambao ni hazina, lazima msimame. Mzee akisimama unakemea, hapana. Ukisema neno moja tu mzee, mtoto anakaa chini. Kwani kwa sababu nyinyi Kwa mfano ukiwa mtaani, mimi nimekaa Uswahilini sana. Uswahilini kule mzee yoyote akichokozwa tu, akinama chini akiokota mchanga, yule kijana anarudi, mzee vipi sasa mzee, mbona unakota mchanga? Nyinyi mnaogopeka, wanajua nyinyi wazee wa busara, kumbe sio. Lakini wanajua akakazea aka balaa, sitalala. Anakuogopa. Kwa hiyo wewe mzee ukikemea kitu, mtu anaogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wana wazee wenzangu, twendeni tukakemee na tutafute ukweli kama Shemasi alivyohubiri vizuri kabisa, ili tuweze kulijenga kanisa letu. Sawa eh? Tuweze kulijenga kanisa letu. Pasipo wazee kizazi kinapotea. Tunakumbuka zamani unawashwa moto, babu anakupa hadithi. Hadithi zile zilikuwa zinafundisha. Lakini wazee wangu sasa hivi, je, mnapata muda kukaa na wajukuu na kuwasimulia hadithi? Sana sana mnawawashia TV wajukuu. Angalieni katuni. Angalieni si nani. Mtoto anakaa anakodolea macho TV. Lakini sisi kipindi chetu TV ipo lakini huangalii. Huangalii. Na ukija kuangalia unaambiwa kabisa. Yaani washaangalia wenyewe wakubwa, wanajua ni wapi pa kupeleka spidi na wapi pa kuacha. Kwa hiyo mnavyokodea macho, haya twendeni mkaangalie, taa zinazimwa, TV peke yake mwanga, mmekaa chini wenyewe kwa makochi. Kuna mahali unaona vitu vinakimbia. Vinakimbia, vinakimbia. Kumbe huku yeye mzazi kaona hapa sio sehemu salama, anaikimbiza ule tape. Akifika sehemu salama anatulia, mnaendelea na safari. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa hivi mnakimbiza. Tuombe taifa letu lisije likaangamia. Angalieni hata serikalini, angalieni mahali popote. Hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, kipindi anatafuta uhuru wa Tanganyika, alienda kwa wazee kule Mbeya kuongea nao. Akaongea na wazee, nataka hii nchi tuikomboe kutoka kwa wakoloni. Wazee wale wakamuuliza, wewe kijana, unaweza kukomboa wakoloni? Wana bunduki, wana masilaha, utakomboaje? Hem, tupe mbinu utakayotumia kutukomboa. Sisi tuna mapanga, tuna mashoka, tuna nini, tuna mikuki, tutawaweza hao? Nyerere akawaambia, wazee wangu, tuwaseme. Tuwaseme. Na kweli Nyerere alikuwa na kipaji, anaweza akakusema mpaka ukazimia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana aliwasema, na matokeo yake ni nini? Kwa sababu wazee walisema, huyu kijana asije akatupeleka mahali pa kumwaga damu, unatukomboaje? Hem, tupe mbinu, unatukomboaje? Hatuna bunduki wala nini, unatukomboaje? Maana kwa nataka watafute uhakika, unaweza kutukomboaje wewe? Na ndio maana bendera yetu ina damu? Haina damu. Hatukumwaga damu sisi. Hatukumwaga damu. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu mtangulizi aliona hekima kwa wazee, akaongea nao, na yeye akawaambia, mimi nitakachofanya ni kuwasema tu. Kweli aliwasema wazungu, na wazungu wakaona hapa kuna haja ya kuwapa uhuru wao, akatupa uhuru. Na mwisho wa siku wakasemezana Karume, tukapata Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna nyinyi wazee wangu, mtumie kuongea, mtumie matendo ili Mungu aweze kutukuzwa. Na hatimaye leo tunapozindua basi tuweze kuwa Mtakatifu Ambrose aliye mzee wetu, askofu na mwalimu wa kanisa, mzee wa Milano, basi na yeye atuombee ili basi tuweze kuwa mfano katika jimbo kuu la Dar es Salaam kwamba hawa ni wazee wa Ambrose, na hatimaye malezi na maadili katika parokia yetu yaweze kwenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kama paroko wenu siwezi nikaongea kila kitu au nikaona kila kitu, lakini ninyi wazee ambao mko mtaani mnaweza mkakemea kila kitu. Si kweli wazee wangu? Kemeeni huko. Mimi mzee wenu nikikemea, mnanipeleka kwenye kumlani mtu. Anikute siku nimeamka vizuri.
Ndio maana hata Wachaga ukienda Uchagani padri anaogopeka. Lakini tusifikie huko kumuogopa padri. Mimi nikipandisha hasira zangu hapa nikamwambia wewe, imekwisha. Imekwisha. Lakini sasa Mungu anakwambia hapana, hapana padri wangu, usipeleke laana. Lakini ninyi wazee huko mnaweza mkakemeana tu. We, tulia. Tumaliza. Tukamkata jicho, maisha yanaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mwisho nimkaribishe mwenyekiti wa parokia yupo? Mama yetu, na wazee wamekusifia kweli yani. Na mzee hapa ameotea kwamba inawezekanika kwenye jimbo ukatokea mama. Maneno ya hekima hayo. Kwa hiyo basi mkaribishe mama yetu aweze kama ana neno azungumze, na baada ya hapo tafuata kupiga picha. Lakini kwa namna pekee ningependa kutoa shukrani kwa ninyi wazee ambao mmefika. Mungu awabariki sana. Na nyinyi wazee na wastaafu chipukizi ambao mmefika, Mungu awabariki sana. Lakini leo tulikuwa live kupitia Jugo Media ambao basi wakasema wanakuja kushiriki na sisi. Kwa hiyo basi tuko live kwenye YouTube Jugo Media. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, Mungu awabariki sana kwa kuja na kuunganika na sisi. Lakini vile vile tunatumaini Media akiwakilisha na mzee mstaafu chipukizi Kasosi. Ni Tumaini Media. Kwa hiyo tunashukuru sana Kasosi kwa kuunganika na sisi wazee ili basi tuweze kulitengeneza na kulipeleka gurudumu hili katika parokia yetu na jimbo letu. Na niwashukuruni wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki, katekista, mratibu, shemasi kwa namna pekee na kwa mahubiri mazuri kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kubariki, na wazee watakuombea kwa sababu mahubiria watakuombea uweze kufikia nia yako njema. Kwa hiyo nawashukuruni nyote kama tendaji na wote ambao kwa namna moja au nyingine sijawataja, lakini Mungu awabariki na Mungu awarudishie. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Itakuwaje sasa? Ishakuwa wewe ni mzee, timiza wajibu wako.